Inaan iskiin baro, waxaan ahay nin la yidhaha Siyaad Cabdulaahi oo reer Wajeer ah oo u taagan musharax kursiga gobonatooraha Wajeer, nin reer Wajeer ah, laakiin maanta siyaasa uma imaan. Maanta waxaan u imaaday inaan ka qayb qaato dhallinyaradeenna quruxsan oo dadaalay oo wax bartay oo maanta qalin jebinaya, inaan u mashxaradayno oon u ducayno oon la faraxno ayaga iyo waalidkooda iyo faamilyadooda ayaan horta u imi. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan halka ka sheego dadka xildhibaanadeena gobolka laga soo loobtay, laga soo doortay, gaar ahaan Honorable Qolosh iyo Honorable Keynan, kaalinta ay ka geysteen collegekan la furay wax aada u muhiim weeye. Dadkeena aan ku dhiirigelinay in wax la barto, khaasatan cilmiga ku saabsan xoolaha. Annaga waxaan nahay gobol xoolo dhaqato ah. Abaarta hadda aan ku jirno xoolihii ayaa naga baaba'aya. Waxay ka mid tahay iskuullada noocan oo kale ah. Marka hore waxaa loo aadi jiray countiyo kale, Muranga, Kiambu, Kirinyaga. People used to take buses and lorries to go to school in other counties. Gobollo kale la aadi jiray. Hadda halkaa liin keenay. Marka ha laga faa'iidaysto. Anigana waxaan idinka ballan qaadayaa insha Allah inaan taageero weyn ka sii geysto. Waxaan rabaa in jaamacad oo 4 sano la barto laga dhigo iskuulkan. We want to make this into a full-fledged 4-year college, a university that can offer a degree, because as I said earlier in the tours, this can be a center for excellence. We have pastoralists and livestock technology needs in the region, in the entire IGAD region. This place can serve the entire IGAD region. This school can serve Djibouti, Somaliland, Somalia, even Killinka Shanaad, even Ethiopia, even Addis. We can get international students to come here and we can do knowledge transfer to other regions. Marka aan la yaraysanin arrintan, ilaa Kilinka Shanaad, ilaa Jubbaland, ilaa Hargeysa, ilaa Soomaaliya ay dad wax barta ka imaan karaan. Dadkaas dhan waa xoolo dhaqato, geel bay dhaqdaan, ari bay dhaqdaan, lo' baan dhaqanaa kulligeen, isku dhib baanu nahay. Meeshan haddii wax barad fiican laga sameeyo, intaasoo qof baa inta imaan karo. Marka aan la dhihin Wajeer West keliya ku taallaa, Giriftu keliya ku taallaa aan la dhihin. Waa in Kenya loo arko jaamacaddan oo Kenya dhan iyo IGAD dhan wax bari karto insha Allah laga dhigo. Marka anigana waxaan idin sheegayaa insha Allah inaan xoog weyn ka qaadan doono, oo khaasatan markaan directorkooda hadlaynay wuxuu yidhi dhalinyaro badan oo fasalka sideedaad waxaa laga yaabaa ku dhacay ama form four ku dhacay oo keeni waayo gradekii liska rabay. Waxaa laisku afgartay fursad la samayn karo qofkii asaga ahaa in wax la yidhaaha remediation loo sameeyo oo ka dabatag loo sameeyo, fasallo gaar intuu qaato uu certificate course u geli karo, haddana diploma uu gudbi karo, haddana undergraduate ilaa PhD uu wax baran karo baa laga dhawaajiyay. Taasna waxaan taageer badan baan ka gaarsiisanayaa insha Allah.
Tuheshimu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio amefikisha nyinyi mahali muko leo, na mkienda huko nje mtatafuta kazi, na naombea nyinyi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amfungulie nyinyi mlango mzuri ambayo mtapata kazi mzuri, kazi ambayo atapatia nyinyi pesa ambayo ni halali, si ya haramu, insha Allah. Na ile kazi mlifanya, muhakikishe hata nyinyi mueleze wenzenu huko nje umuhimu ya hii chuo. Hii chuo ni chuo ambayo ni muhimu sana. If I remember very well, I think I came here in 1979. That time, this institution was very small. It had only the administration office and the staff quarters. But today you can see how massive, how developed it is. And let us also thank our able government which made this institution the way it is today. Kama huna serikali, nadhani hii naona yote haiwezi kuwa. Mmeelewa? Na nataka muambie watoto huko nje that this institution is very important to them. Si mambo ya kusema, "Oh, mi naenda kusoma community development." What is community development? Community development haina maana. Watoto wetu wamezoea tabia mbaya.
Wakimaliza form 4 wanasumbua wazazi, mi nataka kwenda college. Wasichana na vijana yote wanarandaranda huko ma streets ya Nairobi kudanganya wazazi wanasoma, na hakuna kitu wanasoma, wanajidanganya. Unaenda kusoma kosi ambayo haina maana kwa maisha yako, eh? Alafu mkimaliza mnatusumbua, oh, fulani hawezi tafutia mimi kazi. Kazi unatafuta wapi? Jana mwingine ananiambia nilipie 350,000 niende kwa jeshi. Mimi niliambia yeye enda college ya teaching ama enda hii ya Giriftu nitakulipia. Hawataki. Lakini leo wacha niambie nyinyi, you are very very special and very important to us, you guys here. You guys seated here are the most important people to us. If anybody comes to me for further, I will help you for further education because you made us proud by coming to this institution. Mumeelewa? Ya pili, I want you to know that education is very, very important to our lives. If you have no education, you are somebody like deaf and dumb. Education is light. Education is life. When you are educated, you will learn how to socialize with the other people outside the world. But when you are not educated, my brothers and sisters and my daughters, you are nobody. So try to further your education. Don't just stop it here, but make sure you further. Go for degree, go for masters, go for your PhD, and we will be proud of you guys.
Good afternoon. I am delighted to welcome you all to the fourth graduation of Livestock Training Institute, Wajir, in which 18 graduates shall be conferred diplomas, certificates, and awards. On behalf of the entire LTI Wajir fraternity, we are honored that you could join us today in this auspicious ceremony to congratulate the graduates for their hard work and resilience. Despite the many inconveniences caused by the COVID-19 pandemic, the graduates soldiered on to complete their respective courses, and they are the reason we celebrate today. Livestock Training Institute Wajir today also celebrates another first. Today, we celebrate the first class of graduates to graduate with diploma from LTI Wajir. This pioneer class was composed of 11 students who today graduate with diploma in animal health and production. This depicts growth of the institution as we gear towards diversification in the courses we offer as an institution to build our publicity and to increase the enrollment of more students. Our chief guest, we acknowledge the importance of collaboration between the Ministry of Agriculture, Livestock, Fisheries and Cooperatives through the State Department for Livestock. The institution has realized a lot of development projects from this collaboration, whereby the following projects have been achieved recently. The construction of a new graduation square, this is where we are sitting today. The construction of graduation square lavatories adjacent to the graduation square, the construction of the institutional computer laboratory that we have just visited, equipping of the institutional computer laboratory, and we have just seen the computers, construction of 2 blocks of twin one-bedroom houses, erection of waste disposal metallic bins and institutional signage, installation of an institutional Wi-Fi system. The institution's administration cannot forget to mention the essential input of the Member of Parliament for Wajir West towards realization of these projects. Through intense lobbying, the above mentioned projects were funded and are now a reality within our institution, and for this we sincerely appreciate.
Waje waweze kusoma hapa. Tunajua kwamba hawa wanafunzi wako na ujuzi, wamepata ujuzi wa hali ya juu, Na wamepata mtazamo mpya, skills and attitude, ambayo itawasaidia sana katika kazi zao za kutibu wanyama wetu na kueleza wakulima vile wanavyohitajika kufuga mimea yao. Sisi kama Wizara ya Kilimo tunachukulia ufugaji kama jambo muhimu sana, kwa sababu ufugaji unaleta kwa uchumi wa Kenya nzima, inaitwa kwa Kiingereza ya gross domestic product, asilimia 12, ambayo ni asilimia kubwa sana kutoka kwa sekta moja. Kwa hivyo tunachukulia ufugaji kwa bidii, ndio tukajua kwamba vile tulijua kwamba ng'ombe wengi zaidi ya ng'ombe asilimia 70, 70% inatoka North Eastern. Ndiposa tukasema lazima tuweke chuo hiki hapa ili wakulima wetu waweze kunufaika kutokana nacho. Hali kadhalika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imeweka kwa bajeti kupitia kwa wizara yetu ya Agriculture shilingi bilioni 3. Hizi bilioni 3 nataka kuimarisha kule Lamu Port, mahali ambapo tutaweka wanyama, tutakuwa na maabara pale, laboratories, tutawekwa na vyumba, chakula na wale ambao watalinda wanyama, ili tuweze kuwa tunakuja hapa na malori yanakuja hapa yananunua wanyama, mnalipwa cash, wanyama hao wanapelekwa pale, wanauzwa katika nchi za nje. Kwa hivyo lazima tuwe imara, lakini tunajua kwamba kwa wakati huu tuna matatizo ya ukosefu wa mvua. Kitu tunaomba Mwenyezi Mungu mvua ije ili wanyama wetu waendelee kupatikana hapa. Pia tunajua kwamba asilimia ya watu 90, 90% of the population from Northeastern depends on livestock. Kwa hivyo lazima tujikaze, na nimeongea na director hapa, amesema kwamba tayari katika ofisi yake pesa zishakuja za kusupport medicine for animals, dawa za kutibu wanyama. Kwa hivyo wakati tutarudi Nairobi, tutaenda kukaa tuone pesa hizo tutagawa namna gani katika sehemu hii ya kaskazini mashariki mwa Kenya, na hivyo itakuwa hivi karibuni ili tuweze kupunguzia mzigo wa kutibu wanyama wa serikali. Serikali pia imeweka mikakati mbalimbali. There are several things that the government has put in place. Tumetengeneza sheria mbalimbali ambazo zitatusaidia. Kwa mfano, wanyama wetu tutaweza kuwa na vitu kama vitambulisho. Tutaweka inaitwa traceability and identification of animals. Tutaweka kala hapa, tunaandika. Kwa hiyo kitu ambacho kitawekwa kwa sikio la mnyama litakuwa na nambari ya kaunti, jina la kaunti, itakuwa pia na jina la sub county, ili kwamba mtu anapoiba ng'ombe wako unaweza kumfuata na ukapata mara moja. Utasema wewe Wajir, ng'ombe wa Wajir wana blue, mbona wewe una red? Red hii ni ya kutoka wapi? Isiolo. Kwa hivyo huyo mtu anashikwa mara moja, anarudisha. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo litakuja na likifika likiwa tayari, tutakuja kuzungumza na wakulima ili tuone vile serikali itashirikiana nanyi kwa hiyo mambo ya animal identification and traceability.